Nayajua, ndio maana amezuia barua. Kwa hiyo amewatuma tena hawa tuje kwamba watuondoe hivi vitu, au labda usiku watakuja tena kuvunja ndio watumalize kabisa, ndio hatujajua. Sasa na sisi tunaomba hiyo serikali au kaunti ituangalie au ifate haki vile ilivyo.
Basi serikali ya kaunti wenyewe wanakuambia tusaidie, wasaidieni kina mama, maanake sasa hiyo kwanza kuna ile hofu ambayo kwamba wako nayo, hawajui ni wakati gani watakuja kuvunjiwa, hawajui ni wakati gani watakuja pia kuibiwa.
Sisi kitu kikubwa tuombacho ni msaada, waje watusaidie kwa vyovyote, na si tujue namna ya kujiendesha, tupajenge hapa mahali patisha sana. Sasa pankuwa paovu kabisa.
Na kuna hatari, maanake lali na mtu anakuja kushika kuiba, likimwangukia hiyo ni kesi nyingine. Yaani mwizi aje, si tunalinda, lakini mambo yote ni ya Mungu. Lakini mwizi akija kushika, kuna mambo mawili, ameweza kuondoka na hizo chuma, amekimbia nazo, zimemwangukia, amekutwa amekufa, hiyo tena itakuwa ni kesi yetu sisi nyingine.
Yeah. Na.
Ilikuwaje? Ni kwa nini? Watatugeukia tena, wote watakuwa hawako pamoja na sisi.
Sasa hebu niambie haswa ombi lenu ili mambo mazuri ni gani la kwanza,
Ombi letu tunataka kujengewa hapa kwa sababu hii security.
na mwenye kujenga ni nani?
Sijui mpaka sasa hivi sisi atakayejenga nani?
Oh.
Maanake wao si ndio waliovunja.
Sasa ngoja ile barua ikiletwa itakuja kufanya kazi gani?
Barua itastopisha kwanza huyu baba asivunje tena kwanza.
Asivunje tena eh.
Na ikishafatiwa ile sheria haki itasimama. Huyo aliyevunja atajenga. Kwa sababu sitakuwa hakuna usawa wa kumvunjia mtu nyumba yake. Kwa hiyo atajenga yeye mwenyewe aliyevunja.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Wawali hapa tuko Islamic Center na kama unavyoona upande huu wa nyuma kumevunjwa hapa, na nimefika hapa kwa minajili ya kuja kuitikia kilio au mwito wa maahawati wetu hawa na mamama zetu hawa, na inshallah mtasikia kilio chao.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kilio chetu nafikiri kuna mmeshawahi kuona baadhi ya TV, tulikuja tukavamiwa na tukavunjiwa. Hatukujua sababu ya kuvunjiwa na hatukujua kwa nini, kwa sababu kulikuwa hakuna barua ya aina yoyote. Lakini baada ya kuzungumza na kujitetea, kuna baadhi ya waliokuja kuvunja wakasema, angalia mama, mwenye pesa sio mwenzio, ni pesa tu ndio inafanya kazi katika hii nchi. Tukasema sawa, hakuna neno, lakini Mwenyezi Mungu ametujalia tumempata kijana mwenye kutetea haki, amekuja kutusikiza kilio chetu. Na kila saa waja wakiangalia kama kutaka kuvunja na hili jiko linapikiwa. Sasa tumekuwa kazi zetu zote zimesimama kwa sababu ya huu dhuluma iliyotokea. Mwisho wake leo wamekuja, katika kuja leo wakazungumza, mbona hamjatoa huu uchafu? Tukawauliza, nyinyi ndio mliovunja, kutoa uchafu sisi? Kisha nikawaambia nendeni katika wizara
Alen.
ya land, ya ardhi, sisi tumeambiwa tusifanye kitu chochote. Baada ya kwenda pale na wao kutuonea imani na kutaka kufuatilia hili jambo. Sasa walivyosikia hii wizara ya ardhi wakashtuka kidogo, wakawa wanakwenda zao. Mimi nikamtoa kijana wangu nikampigia katika hiyo ofisi, kuna mtu alitupatia namba, kumpigia akanambia kwa nini wamekuja tena, kwa sababu ya nini? Hebu uliza kina nani. Lakini wakawa washakimbia. Nikamtuma kijana wafate kwenda kuwaangalia, waulize wamekuja kufanya nini na nani wao. Walivyofika wakasema wao ni watu wa kotini. Nikamwambia kama wako kotini, huyu kijana nikamwambia waambie waulizane na watu wa ardhi, kwa nini havijatolewa hivi vitu mpaka leo, na wao wamekuja kwa sababu ya nini? Kwa sababu kama wangekuja wanajua wasingekuja hapa. Ndo akawaambia sasa, mwambie huyo mtu wenu wa ardhi apige simu kwa wakili wa manispaa, kwa sababu wakili wa manispaa ndio anaojua haya hii jinsi ya nyinyi kuvunjiwa, kwa sababu yeye ndo mwenye kila kitu na ndo alotoa
Amri.
amri, uamuzi wa hii kuvunjwa. Sasa huyu wakili wa manispaa, ndio maana kwamba sisi katika kilio chetu hakuna mtu aliyokuja kutushika mkono, na wao wangekuja tu wakatuelezea, sisi ndio tulosema kuvunjwe basi, kwa sababu siku zote mwenye mkubwa ni Mungu, lakini kunao wakubwa wa chini ambao pia wana sheria zao kama wakubwa.
Hiyo tu ndo malalamiko yetu, na tunaomba kama serikali au kama manispaa, kwa sababu kuna haki hutumika na kuna vitu hufuatiliwa. Hata kama kutatumika pesa, lakini kunayo haki baina ya binadamu kwa binadamu. Sasa tunaomba, sijui mtachukua uamuzi gani mpaka sasa. Shukran, jazakallah khair.
Ile barua ambayo mumeambiwa mutaletewa na serikali ya kaunti ni barua gani haswa?
Hiyo barua tulikuwa tunaambiwa tutaletewa ni ya kuzuilia hawa kwamba wasije tena kuturash. Alafu na wao watu wa land waje na watu wao wafanye tathmini, alafu wajue vipi huyu ambavyo watatusimamia. Lakini mpaka sasa hivi kimya, hatuna barua, hatuna karatasi yoyote, na ndio maana huyu baba leo amerudi tena hapa.
Kwa upande wa ujenzi, labda kujenga, mmeambiwa msijenge mpaka
Tulivyokwenda kwa land, alhamdulillah, tunashukuru, tulipokelewa vizuri na tukasema na kilio chetu wakatusikia, wakajua ni dhulma imefanyika, wakasema watafuatilia, wakasema tusishike kitu chochote, tuwangoje wao mwanzo watakuja kufanya vipi, lakini tuona siku zaenda. Maanake mpaka sasa hivi sisi tunabidi tuweke mtu wa kulinda, mtu wa kulinda mpesa. Tumebidi tusimamishe mambo ya maharusi, harusi pia ni pesa, kwa sababu hakuna mahali pa jiko pa kufanya jiko ya watu kufanya biashara. Watoto wa madrasa wamekuwa pia maskini, nini yao pia imekuwa dhaifu sasa, hawawezi kucheza, maanake walikuwa kutoka nje kidogo hapa, kama haiwezekani, kila kitu kimezuilika kutokana na hili jambo. Na mpaka sasa barua hatujaletewa na hakuna kitu chochote kinachozungumzwa kimya. Lakini leo tukapata kama kuwa na ule uhakika kwamba la, kumbe hii barua kustopishwa, kwamba huyu wakili wa manispaa ndio mwenye kufanya haya mambo yote, yani kumbe anayajua, ndio maana amezuia barua. Kwa hiyo amewatuma tena hawa tuje kwamba watuondoe hivi vitu, au labda usiku watakuja tena kuvunja ndio watumalize kabisa, ndio hatujajua. Sasa na sisi tunaomba hiyo serikali au kaunti ituangalie au ifate haki vile ilivyo.
Basi serikali ya kaunti wenyewe wanakuambia tusaidie, wasaidieni kina mama, maanake sasa hiyo kwanza kuna ile hofu ambayo kwamba wako nayo, hawajui ni wakati gani watakuja kuvunjiwa, hawajui ni wakati gani watakuja pia kuibiwa. Ushaona? Na mbali na hapo, kila mmoja hutaka jengo lake liwe katika amani, kama vile nyumba yako wewe na nyumba mwingine ni hivyo hivyo, kama vile duka lako wewe na duka la mwingine ni hivyo hivyo, kama vile jengo lako wewe lolote huwataka liwe sawa sawa, na wala hutukubali kuja kuvunjiwa. Kwa hivyo yani, tuwajibikeni. Shida yetu ni kuwa hatutaki kuwajibika. Tumetukua majukumu lakini kuwajibika hatutaki. Ukiambiwa utasema sijui, nitakuja kesho, baada ya kesho, kazi nyingi. Wajibikeni kwa sababu hii ni hali ya hatari.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.